Wa Zamani wa China Jiang Zemin, ambaye aliongoza nchi hiyo kwa muongo mmoja wa ukuaji wa haraka wa uchumi baada ya ukandamizaji wa Tiananmen mnamo mwaka 1989, amefariki Jumatano akiwa na umri wa miaka 96, vyombo vya habari vya serikali ya China vimeripoti. Jiang alifariki dunia katika mji aliozaliwa wa Shanghai baada ya saa 6 mchana siku ya Jumatano, kutokana na saratani ya damu na kuharibika kwa viungo vingi vya mwili, shirika la habari la Xinhua lilisema, ikichapisha barua kwa watu wa China na chama tawala cha kikomunist, bunge, baraza la mawaziri na jeshi. Kifo cha Komredi Jiang Zemin ni hasara isiyohesabika kwa chama chetu na jeshi letu na watu wetu wa makabila yote. Barua hiyo ilisema, ikisema tangazo lake lilikuwa la huzuni kubwa. Kifo cha Jiang kinakuja wakati wa msukosuko nchini China, ambapo viongozi wanakabiliana na maandamano ya nadra ya mitaani kati ya wakazi waliochoshwa na vizuizi vizito vya COVID-19, karibu miaka mitatu ya janga hilo. Sera ya sifuri ya COVID ni sifa kuu ya Rais Xi Jinping, ambaye hivi karibuni alipata muhula wa tatu wa uongozi ambao unaimarisha nafasi yake kama kiongozi mwenye nguvu zaidi wa China tangu Mao Zedong, na ameichukua China katika mwelekeo unaozidi kuwa wa kimabavu tangu kuchukua nafasi ya mrithi wa Jiang, Hu Jintao. Uchina pia iko katikati ya mdororo mkali wa uchumi uliozidishwa na mkakati wa kuifanya sifuri COVID, yaani wa kuiondoa kabisa COVID-19.